Meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Ali Shabani Kamwe leo amezungumza na waandishi wa habari na kueleza mambo mbalimbali yanayohusiana na klabu yao, lakini kubwa ameweka wazi au kutoa ufafanuzi kuhusiana na swala zima linalomuhusu beki wao wa kimataifa wa Uganda Gift Fred, kwamba zile tuhuma kwamba Yanga walidanganya hakuitwa timu ya taifa baada ya kikosi cha mwisho cha Uganda kutoka pasipo kuwemo na jina lake. Ali Kamwe ametoa ufafanuzi kuhusiana na kile kinachozungumzwa na kwa madai kwamba Yanga wamedanganya na nini kimetokea ambacho kimepelekea Gift Fred kutoonekana katika listi ya mwisho ya wachezaji 23 wanaosafiri kuelekea Morocco wa Uganda.
Gift Fred jana nafikiri tulikuwa Coco Beach pale. Mliona pale, alikuwa pale. Gift Fred bwana yupo, na nitumie fursa hii pia kuliweka sawa hili jambo. Bahati mbaya sana ambayo tunaipata sasa hivi, kuna watu ambao hawajui football kabisa, lakini wamekuwa kwenye sehemu ambazo zina maamuzi makubwa na mpira wenyewe. Yaani kuna watu hawajui mpira alafu hapo kwenye position ambazo zinaamua mpira wenyewe. Kuna mtu tu mmoja kwa sababu aliweka bando, aliweka kifurushi chake akaamua kujiandikia. Na ukitaka kuamini kwamba ilikuwa jambo la hovyo, ukienda kwenye comment watu wengi walikuwa wanamshambulia aliyepost kwa sababu hajui football. Sisi club tumetangaza Gift Fred na Khalid Aucho wameitwa national team ya Uganda. Jamani, hii club inaitwa Young African Sports Club, Yanga. Hii club inabeba millions of people. Yaani mimi naona ni afisa habari hapa, nasemea millions of people. Rais wetu engineer anawakilisha millions of, sio Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu hii tena ikapost taarifa ya uongo. Yaani kwa interest ipi yani? Tuseme Gift kaitwa afu hajaitwa. Kwa interest ipi yani? Yaani wale tuliokuwa nao wote kweli tuache kusema hey, Pacome na tungeandika basi Pacome naye yupo, yao yao yupo. Yaani kwa interest gani yani? Tudanganye. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajui chochote kuhusu mpira. Lakini Mungu awajalia, mashallah, wapo kwenye sehemu za mpira na wana nafasi, lakini hawajui. Sababu mtu akiwa anajua call up ya national team shekhe inahusishwa federation, inahusishwa na club. Basi sisi tuamini confirm kwa federation. Si ndio maana yake bwana? Yaani wewe uandishi mzuri ni ule unatoa kubani taarifa yako, unapata tip alafu unakwenda kuifanyia kazi. Sio tip club team post. Pata tip. Bwana nipata tetesi Gift Yanga amedanganya hajaitwa. Okay, hatua ya pili nini? Hii timu iitwe ya taifa, hawa Yanga hawezi kuniambia ukweli. Piga ndimbo. Piga basi kurugenzi mashindano bwana. Katika hawa international players hapo, barua imekuja hapo, watakwambia. Hamtu, process hiyo pia hujui. From nowhere unaandika Yanga amedanganya. Gift aliitwa national team ya Uganda, yeye na Khalid Aucho na Gift Fred, kwa ripoti ambayo wameitoa technical staff ya Uganda, alipata wanasema ni minor injury. Mkumbuke Uganda anakwenda kwenye mechi muhimu ya AFCON qualifier. Na sisi tumuombee heri. Tupo naye kundi moja. Tu declare tu interest hapa. Ikiwezekana afungwe. Au ikiwezekana mechi isiwepo kabisa, wafutwe wote. Ndio tunaombeana hivyo. Sababu sisi tunaenda ugenini na Algeria. Mechi ya Algeria cha kwanza Mungu tusaidie, pia tuingize timu. Ndio tunakwenda Algeria. Mimi nimekaa asubuhi nasikiza uchambuzi leo kipindi kimoja hapa. Mchambuzi gani akasema kwamba akawa anatoa rekodi za Algeria kwenye ule uwanja. Kwamba Algeria kwao sijui kutoka mwaka fulani hawajawahi kufungwa, anaelezea. Nikasema huyu jamaa kwa nini anatutisha? Sisi tunajua hawa ni Algeria, huna haja ya kutugia vitu. Wewe tuambie tu Mungu tusaidie tukashinde. Yaani huna haja ya mchambuzi, tumue tuone una data. Algeria si kufungwa kwao ngumu, tunajua, wewe usitutishe. Kwa hiyo sisi mchezo huu wa mwisho wa Algeria huu, ya Rabbi tusaidie, tunaingiza timu.